Bila shaka, vipi uhali gani mtazamaji? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unatazama taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Karibu sana. Jina langu ni Suleiman Yeri. Tuanze kule Mombasa. Mahakama ya Shanzu jijini Mombasa imeahirisha kesi inawakabili raia sita wa Iran waliokamatwa kwa kumiliki dawa za kulevya zenye thamani ya shilingi bilioni 8.2 jijini Mombasa. Kesi hiyo imeratibiwa kuendelea kesho tarehe 28 mwezi huu, huku mahakama ikitafuta mkalimani kwa ajili yao. Sita hao walikamatwa katika operesheni iliyojumuisha mashirika mbalimbali wakiwa na vifurushi 769 vilivyokuwa na chembechembe za aina ya crystalline vinavyoshukiwa kuwa dawa za kulevya bandia. Operesheni hiyo ilifuatia taarifa za kijasusi zilizotolewa na jeshi la wanamaji la Kenya kuhusu chombo cha majini Dark Vessel kinachoshukiwa kuendeleza operesheni zake bahari ya Hindi bila utambulisho sahihi. Upande wa mashtaka umeomba muda zaidi wa kuthibitisha uwezo wa mkalimani wa mahakama, pia ukiomba uteuzi wa mkalimani huru ili kuhakikisha kesi zinaendeshwa kwa haki. Hayo yanajiri huku upande wa mashtaka ukitarajiwa kuwasilisha ombi la kutaka washukiwa hao waendelee kuzuiliwa kwa siku 30 ili kuwaruhusu wachunguzi kukamilisha uchunguzi kuhusu makosa yanayodaiwa chini ya sheria ya kudhibiti dawa za kulevya na dawa za akili ya mwaka 1994. Hakimu ameagiza washukiwa hao kubaki kizuizini katika kituo cha polisi cha Port jijini Mombasa wakisubiri maelekezo zaidi yatakayotolewa hapo kesho tarehe 28 Oktoba.
Preliminary is to confirm whether we have an interpreter.
I swear by the Almighty God
Mighty God. I swear by Almighty God.
and before this court.
Wakazi wa eneo la Maima